Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Kinachofanya tufike hapa ni kuondoa wasiwasi katika wimbi linaloendelea kwamba wako madiwani wanaohama kifanyike. Sisi hakuna sababu kuona kwamba labda unapokuwa uraiani ndio unamuunga rais mkono. Nafikiri Kiswahili kimeeleweka vibaya tu baada ya baadhi ya watu kuona kwamba kumuunga rais mkono ni kutoka kwenda uraiani kuacha madaraka. Sisi ni vyombo tunavyofanya kazi kwa kuwaletea wananchi huduma na tukizingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni mtu kwa kweli makini sana. Tunaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi tunajipambanua kuona kwamba hakuna sababu ya kuonekana kwamba kuna mtu anaitereka. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Simanjiro kiko makini sana, na sisi tunahakikishia umma mzima tuko pamoja katika msimamo wetu ule ule. Tunahakikisha kwamba wananchi wanapata huduma njema na huduma bora na njema. Hatuna namna nyingine. Kwa hiyo tumeona kwamba kunyamaza tu kwa kupata tu kuona kwamba nafasi zingine watu wapige tu kelele ambazo hazina msingi, tukaona tuzikanushe hizo.
Labda tu wangebainisha kwamba hayo ambayo yamewavutiwa ni mambo gani? Maana wamesema tu kwenye mabano kwamba wamevutiwa na utendaji juu ya mambo gani? Kwa sababu changamoto bado haziishi kwenye halmashauri, bado changamoto ni kibao kwa wananchi. Ukienda kwa mwananchi mmoja mmoja, ukienda kwenye vijiji, bado changamoto ni vibao. Sasa hawa watu hatujui kwamba wameshawishiwa na vitu vya kuweka mfukoni au wameshawishiwa na jambo gani. Labda tu waandishi wa habari mtusaidie kuendelea kuwachokonoa, kuwafuatilia kwa karibu zaidi ili wabainishe kwamba wamefurahishwa na mambo gani. Miongoni mwetu nilimhoji diwani mmoja mmoja, wamenihakikishia kwamba mpaka sasa hakuna aliyeshawishiwa, lakini kwa vile tunaiona kama ni mikakati ambayo imekuja kwa kipindi hiki, sasa tumeona kwamba tufanye hivi kwa tahadhari, tuweze kujua kwamba yawezekana huo upepo umeshatuingia au ni upepo unaotarajiwa kuja. Lakini waheshimiwa madiwani wote wamenihakikishia kwamba hakuna ambaye tayari ameshaanza kushawishiwa. Kwa hiyo tumeona tu kwamba tuliweke katika sura hiyo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.